Naam, mtazamaji wa Busokelo TV, ikiwa leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 10 ambapo Watanzania wanaanza kujiandikisha katika daftari la mkazi kwa ajili ya kupiga kura kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tupo hapa kituo cha kwa Mwakitalu, kata ya Itunge, wilayani Kyela, ambapo mbunge wa jimbo la Kyela Ali Mlagila Jumbe almaarufu kama Kinanasi naye amejihimu hapa pamoja na wananchi wenzake kwa ajili ya kujiandikisha na kupata haki ya kuweza kuwapigia kura viongozi wa serikali za mitaa katika uchaguzi unaokuja mapema mwezi Novemba. Hii ndio hali halisi ambayo ipo hapa, na tutaweza kumsikia pia mheshimiwa mbunge mara baada ya kujiandikisha, yeye ana maoni gani na wito gani kwa wananchi wa kata hii ya Itunge, lakini jimbo la Kyela kwa ujumla.
Nimewahi hapa kutimiza haki yangu ya kikatiba. Kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kikatiba ya Mtanzania yote yule, na hasa kwenye hizi serikali za mitaa, maana ndio msingi wa uongozi wa nchi yetu kikatiba. Sasa na mimi nikaona ni vizuri niwahi niungane na Wanakyela wenzangu, Wanaitunge wenzangu kujiandikisha, na ninataka niseme nimeshajiandikisha tayari na kila kitu kinaenda sawa.
Kuna wananchi ambao wako nyumbani sasa hizi na pengine anajiuliza umepata usumbufu kiasi gani, lakini pia ule muda wa kufika pale kuna nini ambacho mnaulizwa kule?
Hakuna kinachoulizwa, unaulizwa jina, anajua wewe ni mwanaume, mwanamke na umri, tayari kazi unaweka saini, mambo yameisha.
Inachukua muda kiasi gani?
Oh, hata dakika moja tu inaisha. Kwa hiyo sio jambo ambalo linachukua muda mrefu, na ningewaomba Wanakyela wote wajitokeze, ni haki yao. Tunaenda kuweka serikali, sio kuanza baadaye kulaumu kwamba fulani hakunichagua, fulani hakuchagua, au wameweka kiongozi mbovu. Sisi wenyewe ndio tunatakiwa tuweke viongozi.
Okay. Kuna wala kina mama kina baba ambao wana shughuli zingine na pengine wanajiuliza kwamba nikienda huko naweza nikachelewa, nawaambia nini?
Wawahi tu wala hawatachelewa. Yaani unaweza ukatoka hapa dakika moja tu. Mimi nimetumia karibu dakika moja tu. Nimefika pale, nimeandika jina, ameniandika jina, umri, baadaye akaniambia tayari weka saini yako, nikawa nimeshamaliza. Kwa hiyo mimi nawaomba Watanzania wote, nawaomba Wanakyela wote, nawaomba Wanaitunge wote. Sasa ni wakati sahihi wa kujitokeza, wasisubiri siku ya mwisho. Tujiandikishe mapema, tukafanya kazi zetu. Dakika moja tu ukifika kwenye kituo umeshamaliza, na wala hakuna mlolongo mrefu. Kwa hiyo kwanza niwashukuru sana hata waandikishaji wako vizuri na wanajua nini cha kufanya haraka, na najua ni kwa sababu wanajua kazi zinatakiwa ziendelee.